Kitu kinachonikera mimi kama mwanamke, yani kwamba wanawake wengi yani wameshajiwekea yani moyoni mwao kwamba hawawezi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo yani sielewi nisemaje, lakini yani ndio hivyo, yani wanawake wengi yani wanajua kwamba hawawezi, yani hata kama akitokea mtu labda kumpusha, sema mimi ni mwanamke nitaweza kweli, yani hivyo, yani kutojiamini.
Kinachonikera kuwa jinsia yangu, naona wanaume wengi sana kwamba ni chanzo kikubwa cha kuwapotosha wanawake. Alafu chengine kama mwanaume, wanaume wengi wanakopo wanajithamini wao kama wao, mfumo wa wanaume dume, kwamba tukisema wanaume dume kwamba mwanaume anajijali yeye kuwa kwamba yeye ni yeye. Na chengine kinachonikera kama mimi ni kuhusu kwamba wanaume wengi ndo tunaonekana ni chanzo cha kwanza cha kuongoza kwa ukatili katika kuwaonea wanawake.
Kitu ambacho kinanikera kwa jinsia yangu ni kwamba siku hizi tunaweza kusema tunatengwa sometimes, like though sio mjini sana, but hapa ninaongea sana kuhusu vijijini 'cause sio kwamba mimi inanikera, inawakera, naona kwamba inawakera watu wengine 'cause hii haitokei kwangu, inatokea kwa watu wengine. Most kwamba kule vijijini wanawake wengi hawaendi kusoma, kwa hiyo they end up being illiterate, na inatokea kwamba most of the women wanakuwa dependent on man, yani hawezi kufanya kitu without men. Lakini if wakisomeshwa that will be very good. So tuseme kitu ambacho kinanikera kwa mwanamke ni kwamba I can't help my other females, but then they are suffering.